Msiba mwingine tena wiki hii ni kifo cha mamake Lady Jay Dee pamoja na msanii wa muziki wa reggae Tanzania Dabo, ambao of course kupitia ENEWS ya EastAfricaTV tulienda msibana, tulizungumza na Dabo pamoja na Lameck ambao ni kaka zake msanii maarufu wa Bongo Flava, the Queen of Bongo Flava Lady Jay Dee, juu ya msiba wa mamao mzazi. Na Dabo na Lameck wametuambia kwamba mamao alikuwa anaugulia saratani ambayo ndio imechukua maisha yake na kwamba tayari mipango ya mazishi imeanza kufanyika. Msiba uko nyumbani kwao ambao ni Jet Kiwalani, na baada ya msiba hapa Dar es Salaam watamsafirisha mama yao kwenda kijijini kwao Bunda siku ya Jumamosi jioni na mazishi yatafanyika siku ya Jumatatu. Tunatoa pole kwa Lady Jay Dee, Dabo pamoja na Lameck na ndugu na watu wote ambao wameguswa na msiba huu wa mamake Lady Jay Dee. Hii ni ENEWS ya EastAfricaTV, tulizungumza na Dabo na Lameck.
Mama alikuwa na saratani ambayo tulihangaika nayo kwa muda kama mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo ilikuwa iko sehemu tofauti, tunajaribu kutreat hivi na hivi na hivi, ikaonekana kama haipo tena, lakini baadaye ikaja kuibuka kichwani, yani kwenye ubongo. Kwa hiyo hiyo ikawa ni ngumu kidogo kuweza kudeal nayo mpaka mauti ambapo amemkuta leo saa 1:30 asubuhi hapa nyumbani kwake.
Okay, ilivyofika kichwani mlishindwa kumsafirisha au kumpeleka hospitali ambayo ingeweza kuendelea na matibabu?
Tumeshafanya mara nyingi kwa sababu tumeshampeleka India mara nyingi, lakini ilifika point ambapo tukashauriwa na hospitali ambayo ilikuwa inamtreat hata India kwamba tumbakize hapa. Baadaye tuliendelea kumtreat mpaka ambapo tulipewa discharge hospitali, akarudi nyumbani mpaka ambapo mauti yamemfika. Kwa hiyo naweza kusema tu kulikuwa hakuna namna nyingine ya kufanya kimatibabu zaidi.
Ni kweli kwamba mimi ni kaka yake na Lady Jay Dee, na kama mlivyosikia ni kwamba tumepata msiba wa mama yetu mzazi ambao umetokea asubuhi ya leo. Tuko katika mpango wa maziko hivi sasa, amehifadhiwa katika hospitali ya Amana. Tutakuwa na ibada kubwa ya kumwaga siku ya Jumamosi kwa sababu tunasali katika madhehebu ya Kisabato. Kwa hiyo tutakuwa na huduma ya ibada na siku hiyo hiyo tutamuaga. Tunatazamia kuondoka jioni, tuseme usiku wa siku ya Jumamosi kuelekea Bunda ambako ndiko maziko yatakapofanyika.
Ibada hiyo inategemewa itafanyika wapi, na kwa yoyote ambaye anatamani kuhudhuria, kushiriki na nyie, kuwapa pia moyo kwa kipindi hiki kigumu, labda atajumuika na nyie wapi?
Na nyumbani kwetu ni hapa Kiwalani Kigilagila, eneo ambalo linafahamika kwa urahisi kama jeti, njia ya kwenda Lumo. Kwa hiyo tunapatikana eneo ambalo linaitwa Sheli. Hapa ndio nyumbani kwetu, lakini ibada itakuwa na mgawanyiko wa pande mbili. Itafanyika katika kanisa la Wasabato Yombo na pia itafanyika hapa nyumbani kwa ajili ya kumwaga usiku wa Jumamosi, kwa sababu tunatazamia Jumapili tuwe tumefika nyumbani, watu wapumzike, na Jumatatu maziko yaweze kufanyika kule nyumbani kwetu Bunda. Kwa hiyo mtu atakayekuwa anakusudia kusafiri basi ni vyema akafika na akawekwa katika utaratibu wa safari ambao tutajumuika naye.
Oh.